Kufuatia sekeseke ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ambalo linamhusu mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize na mtoto wa KAJALA anayefahamika kwa jina la Paula, baada ya Rayvanny kuvujisha chats pamoja na ujumbe mrefu ambao aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kutokana na kile ambacho Rayvanny amekiita kwamba Harmonize alikuwa anahitaji kutoka kimapenzi na mtoto wa star huyo wa filamu nchini Tanzania. So mambo yamekuwa mengi sana. Harmonize ndiye ambaye ametawala kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anazungumza la kwake, kila mtu ana comment yake, na kwa upande wake Harmonize hajazungumza chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Though tumeweza kupiga story na meneja wake Mjerumani, amefunguka mengi kwamba endapo ikitokea video zikivuja, basi wote waliovujisha watawajibika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu zinakuwa zinamchafua msanii wake ambaye ni Harmonize. Sasa Harmonize mwenyewe bana ameona kwamba hili jambo lisipite hivi hivi na ameamua kufanya jambo kusapoti jambo lake. Harmonize ameamua kuachia ngoma mpya bana. Ametangaza kwamba anaachia ngoma mpya leo ikifika saa 1 kamili usiku ataachia ngoma yake mpya, na ngoma hiyo ameipa jina la Vibaya. Hatufahamu mpaka sasa wimbo utahusiana na kitu gani, japokuwa yeye mwenyewe amesema kwamba ni wimbo ambao atazungumza kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, atazungumza ukweli wote kuhusiana na kinachoendelea maybe au nini, hatujafahamu, japokuwa amesema kwamba atazungumza ukweli wote kwenye wimbo huo na kwenda kwa jina la Vibaya. Wimbo umeandaliwa na B-Boy Beats kutoka hapo Konde Music Worldwide. So Harmonize ametutaarifu hilo, na watu wengi wanakaa wanasubiria kuona nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya kwenye ngoma hiyo, anaenda kuzungumzia nini. Ndio kiu ya watu wengi kusubiri kuona Harmonize ataongea kitu gani. Harmonize by the way ameposti cover ya picha hiyo, ipo katika mfumo wa gazeti. Wimbo unaitwa Vibaya, na kwenye picha hiyo wanaonekana watu kutoka chini kuja juu, na huyu bila shaka ni Harmonize na KAJALA. Ni yeye mwenyewe akiwa na aliyekuwa mpenzi wake KAJALA, na kuandika kwamba Queen Angela, goma lako lishatoboa, naomba unipe ruksa yako ifikapo saa 1 nizungumze na hili taifa. Tell them I'm coming. New music tonight, saa 1 Tanzania time. Produced by B-Boy Beats. This one from the bottom of my heart. Akaweka emoji za kulia, akaweka hashtag ya Vibaya na emoji tena za kulia. So Harmonize hapa anamwambia Angela bana, inabidi usubiri kidogo. Tunafahamu kwamba Angela ameachia video ya ngoma yake na kwenda kwa jina la Kama. Ni ngoma ambayo imetoka toka Marchi 11, 2021, na leo hii na jana ndio imetoka video rasmi. Sasa Harmonize anamwambia Angela inabidi uvumilie kidogo, na jambo langu nimalizane na watu. So watu wanaona kama vile hii content ambayo Harmonize anaenda kuimba inahusiana kabisa na tukio ambalo lipo sasa hivi na hizi taarifa ambazo ziko sasa hivi. Watu wengi wamekaa wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho Harmonize anaenda kukiachia na kitabeba kitu gani haswa ambacho amekidhamiria by the way. So ikifika saa 1 tutapata ukweli wote, nini ambacho Harmonize anataka kuongea na taifa hili, nini ambacho anataka kuambia mashabiki wake. Stay connected with me, nitakujuza pia nini ambacho Harmonize ametujuza, lakini pia unaweza kutembelea kwenye page za Harmonize ukutane na yote na yote. Lakini pia kuhusiana na sakata hili bwana Baba Levo ameongea kwake. Kama ilikuwa imekupita unaweza ukacheki interview hii hapa ya Baba Levo akizungumzia sakata hili la Harmonize kwa kutuhumiwa kumtumia picha za utupu alikuwa kwa mtoto wa aliyekuwa mpenzi wake KAJALA, mtoto anafahamika kwa jina la Paula. So Baba Levo naye amezungumza ya kwake, unaweza ukacheki hapa kupitia hii hapa exclusive interview ambayo leo hii amefanya Baba Levo. Naitwa Ricky Kisalala Sana, Instagram, Facebook na Twitter, na inapatikana kama Rick Media TZ. Yeah.
Rayvanny anajifanya yuko juu ya serikali, elelelele, maneno mengi, au sio bwana, serikali hii ya Magufuli unafikiri itakuacha si na nini? Kumbe wewe mwenyewe jicho lako liko pale pale kutaka kumtongoza huyo ambao unamuita mwanafunzi, au sio bwana? Sasa yeye haogopi serikali. Sasa atawarudiaje wale viongozi ambao alikuwa anawaambia yale maneno na wakamsupport wengine wakaona kweli anachokiongea ni point. Sasa hivi ataweka wapi sura yake? So amefanya kitu kibaya sana, na sisi kama mashabiki kindakindaki wa KAJALA hatuwezi kukubaliana na hichi kitu, hatukubaliani nacho. Yeah.
Ukiangalia zile chati kuna watu wanasema kama zimetengenezwa, yani Rayvanny ametengeneza kwa sababu ya kulipa kisasi kwa Harmonize ambacho alifanyiwa. Zile chati ni za kweli? Rayvanny amezipewa na nani? Pia watu wanajiuliza hilo.
Kutengeneza chati ni makosa kisheria. Kumsingizia mtu chati ni makosa kisheria. Rayvanny sio haka. Haja hack account ya Paula wala ya Harmonize. Ina maana kivyo vyote vile, kwa sababu Harmonize hawezi kumtumia Rayvanny, atakuwa ametumiwa na Paula. Ni Paula yule. Yule We yule atakuwa ni Paula.
Mahusiano ya karibu sana eh?
Sasa kama Paula ameamua kuweka hivyo, ina maana tafsiri yake ni kwamba Harmonize hatakwi. Sasa kama hutaki, sasa wewe mtu umemtongoza, hajakukubalia, ushamtumia na utupu na kila kitu. Si usubirie ukubaliwe jamani. Si usubirie ukubaliwe. That is.
Lakini Mange Kimambi leo ameonekana ni mtu ambaye baada ya kuona chati yeye anasema
Mange Kimambi alishindwa bato na Shilole juzi kati hapo. Ko amepunguza ubora. Sisi wote tulikuwa na mkubali, lakini amepungua ubora. Alipanda bato na Shilole, nadhani juzi juzi unakumbuka hapa tukaona alichemka. So sasa hivi hatumwamini tena Mange Kimambi. Kwa sisi ni bora hata tunaendaga kule kuangalia ule kigogo. Yeah, tunaona hamna kitu. That is yeah.
Unahisi ni kwa nini Rayvanny ameamua kuvujisha hizo chats?
Ni kwa sababu Harmonize ali play part ya kumchafua yeye kwa serikali na kwa mashabiki wake yeye alipopata tatizo. So that why tunasema hii ni GG. Au sio bana? The same ulichokifanya na yeye alichokifanya na yeye ndo kakifanya kile kile. Sasa ukiniambia, nikikwambia ulichoniambia usiseme na kutukana. Au sio bana? Kwa sababu ndivyo ulivyoniambia wewe mimi. So alichokifanya kwa mimi naona yuko right, yuko sawa sawa, na kama kuna vitu vingine ma voice note na kila kitu amwage mzigo ili tuendelee kuamini kile ambacho yeye anakisema. That is for me, I'm happy for that. Niko vizuri sana.
Na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula, unaweza ukatuambia labda, kwa sababu mpaka kufikia kupewa hizo chats inamaanisha kuna mahusiano zaidi ya hapo.
Inawezekana bado wanapendana, na mimi ushauri wangu kama nilivyosema mwanzo, mtoto apelekwe, kama ni mtoto apelekwe shule, chuo, asome chuo, amalize chuo, waoane. Yeah, waoane. Yes. Hiyo sio mbaya kwa sababu Rayvanny ni tajiri sasa hivi, amepokea zaidi ya bilioni 1.9, milioni 1900, milioni 1900 Rayvanny amelipwa na wale mziki. So Paula atakuwa amejipatia mme tajiri, au sio bana? Yeah. Yes. Yeah. Hiyo sio mbaya.
wewe unabariki mahusiano.
Na bariki waende, ukiwezekana wazae na mtoto. Rayvanny na Paula.
Wanaendana.
Wanaendana, wanafanana, kama wameweza kuvujishiana mpaka hizo posti na kila kitu, chatting na nini na nini. Mahusiano yako ngangali.
Turudi kwenye vitu serious kidogo. Nijuze kuhusiana na namna ambavyo unatazama mwenendo wa hizi drama zinavyoendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nini athari kubwa ambazo wewe kama Baba Levo unaona, na pengine labda ungeshauri hizi ziondolewe na kutafuta njia nyingine sahihi ya kufanya muziki uende mbele zaidi?
Hizi zinabidi ziendelee. Drama inabidi ziendelee kwa sababu kama ukinichafua afu ukataka eti hapo hapo ndo ziishie hapo hapo, subiri nikurudishie, au sio bana? Alafu ndo tukubaliane sasa, tukae chini. Moja kati ya vitu vinafanya wanamuziki wanaendelea kufuatiliwa na kila kitu ni pamoja na drama, kama ni za ukweli, sio vitu vya kusingiziana, vitu vya uongo, sio chuki. Kama ni vitu vya ukweli, leta tukemee. Au sio bana, fulani kafanya hivi, tutakemea. Sisi kwa mfano kama sasa hivi sisi kama mashabiki wa KAJALA tunakemea kitendo cha Harmonize kutaka kumtongoza mtoto wa KAJALA. Hatufurahishwi kwa sababu walikuwa na mahusiano, tulikuwa tunafurahia mahusiano yao. Sisi mashabiki wa KAJALA tulikuwa tunafurahia, lakini this time tumekasirishwa na hichi kilichotokea. Yeah.